Refresh.
Na moja kati ya wasanii ambao wamepanda kwenye stage na gang wake ya Wanaman kaua kinoma noma. Hapa namzungumzia Homeboy Chino Wanaman. Mambo vipi?
Poa poa mazi.
Wewe una mikwara.
Kwa nini?
Yaani kuna namna ambayo unawatanguliza kwanza, alafu unafuatia kwa ukubwa kabisa. Niambie the fact kwamba wewe unapenda kutembea na genge yako na unawapa nafasi. Unajua kuna watu wengine wanaweza kuchukulia kwamba mimi bwana madogo naweza nikawapa spotlight, lakini wewe unawapa nafasi ya wao kuonekana kwanza, then tunamuona Chino.
Yes, kwa sababu ni madogo ambao wana dream za kuwa wakubwa kupitia talenti yao, kuja kusaidia wazazi wao kupitia talenti zao. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa natamani zamani niweze kupata nafasi kama hii, lakini nilikuwa siipati. So nilisema siku nikiwa na mimi na nafasi nitaweza kuwapa mashavu madogo ambao wana talent, kwa sababu najua the way mtu anapokuwa na tamaa ya kuwa mtu fulani pale ambapo ana kitu au anakipenda kitu alafu anatafuta nafasi. Kwa hiyo najua ule umuhimu na maumivu. That's why nikaona nikija siku moja kutoboa, nilimwahidi Mungu nitaweza kuwapa nafasi madogo. Sitochagua huyu hana baba wala mama, huyu muokota makopo, huyu mlala barabarani. Pale unapoona ni madogo tofauti, wengine walikuwa barabarani wanaomba, niliwachukua. Nimechukua madogo tofauti tofauti, najitahidi kwa kile ninachoweza niweze kuwasaidia na wao waweze kufurahia maisha.
Nilivyokuwa naona pale kwenye stage, moja kati ya vitu ambavyo wewe na dancers wako mnayo Wanyamwezi. Kama kuna watu ambao hawajawahi kuambia Wanyamwezi, the way mna dance, the way code zenu mnavyovaa, ndio kwamba ili uwe uingie kwenye Wanaman Gang lazima uwe Mnyamwezi, ama ni kwamba tutakufundisha tu Unyamwezi?
Mimi nafikiri kama ukiwa unajipenda ni vizuri kupenda na watu wako unaofanya nao kazi. Mimi sio mtu ambaye napendezwa kwenda sehemu mmoja anaonekana amevaa nguo imechanika. Mimi ndio naonekana nimependeza sana. Napenda watu wangu wote wawe wasafi, watu wangu wote wapendeze. Na inasaidia kuwafanya madogo wengi sasa hivi mtaani wamekuwa wasafi kupitia sisi wanavyotuangalia, na kina Chino wasafi na wao wamekuwa wasafi sasa hivi wanapendeza nini. So tunashukuru Mungu, lakini na sisi pia tunajifunza kupitia kaka zetu tumekuwa hivi ya.
Kwa sisi wa nje tunaona mwaka huu umekuwa mwaka bora sana kwako. Kuna remix umezifanya, kuna collab umezifanya, sasa hivi tunakuona unaenda kwenye homecoming. Unajua huwezi ukafanya homecoming kama tu haujafanya makubwa au hujawa mkubwa nyumbani kwenu kiasi hicho. Tupitishe kwenye hii safari fupi ya 2024. Umekuwa mwaka gani kwako? Mapinduzi gani ya kiburudani umeyafanya? Ukubwa gani ambao unaona kwamba okay, nilikuwa nafikiria pengine mwaka fulani nifanye kitu fulani, nadhani mwaka huu nimeachieve?
Mshukuru Mungu nimefanya vitu vingi vikubwa na nimeonyesha mwendelezo wa kuilinda status yangu. Japokuwa changamoto zilitokea nyingi za kuweza kunivunja moyo, kuvunja kile ambacho nakitengeneza, lakini Mwenyezi Mungu aweza kusimamia kwa sababu kaona hili ni jasho langu. Sijawahi kuwa mbaya wa mtu yoyote, sijawahi kumfikiria ubaya mtu yoyote, sijawahi kumwombea mabaya mtu yoyote. Natamani kila mtu afanikiwe kwa njia yake, lakini pia mimi nifanikiwe kwa njia yangu na ndugu zangu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunilinda, kwa sababu bila yeye pengine ningeshavunjika na nisingefika hapa nilipo sasa hivi.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.